Na tungo nzuri, na wasidharau kazi ambayo wanafanya wote, wafanye kazi nzuri kwa jumla.
Nilikuwa na kuzoom nikasema mama uko strong sana. Mbio ambazo ulipiga pale KMC siku ya dabi ya Simba Queens na Yanga. Nini kilikukimbiza?
Hapana, nilikuwa nawahi kufuturu kwa sababu wewe kama mwandishi, kama hivi leo umefanya vizuri, umenifuata mlangoni, lakini sasa mimi nimeshapita mlango kabisa, niko zaidi ya hatua 100, unanifuata. Matokeo yake nitajua kama umekuja kwa usalama au kuja kwa usalama, kwa sababu unapomfuata mtu kwenda kumhoji, mhoji pale kwenye eneo la tukio. Mimi nilikuwa na zaidi ya mita 100, wai kwa nini unifuate?
Watu wakasema mama Asha Baraka kama mwanariadha.
Sio kwamba najihofia na mimi usalama wangu. Tulikuwa kwenye uwanja wa mpira pale. Tumemaliza, nimetoka, nimepita getini, nimepita, niko sehemu za maduka. Rudi zoom iangalie pale mimi nilikuwa karibuni na uwanja au ilikuwa ni mita ngapi? Kwa nini unifuate pale? Na sasa hivi kwa sababu kuna utandawazi na ni mambo yote yako kiganjani, mtu mmoja tu akikuchukua, media zingine zote zinachukua.
Watu ulipokeaje baada ya kujiona umetrend kwenye mtandao?
Mimi nimeona kawaida kwa sababu kama kutrendi na trendi kila siku. Kwa hiyo mimi nimeona kawaida, sikuona jipya, nimeona kitu cha kawaida tu.
Oh, matokeo yamemliza mama akaamua kukimbia.
Hawezi kuniliza kwa sababu wote ngoma draw. Round ya kwanza si tuliweza kushinda kama Simba, tuliweza na si kushinda goli moja, na wao wameturudishia vitu kama kawaida. Hakuna tatizo na hawawezi kuwa mabingwa kwa sababu kama ubingwa wa ligi ya wanawake uko mikononi mwa Simba Queens au na JKT Queens.
Jana tumeona kwenye iftari ya Yanga wazee wakiendelea kushinikiza uongozi wa Yanga kwamba hakuna dabi ya Simba na Yanga ambayo ilivunjika baada ya kusimamishwa na.
Sipendi sana kuyaongelea hayo mambo, huwa siyapendi sana kuyaongelea kwa sababu mimi siwezi kuongea, siwezi kubishana na wazee, siwezi kubishana na watu wa mipira sana na nini. Kwa hiyo mimi waga na mimi nasoma kama unavyosema wewe. Wakifanya jambo zuri nasema alhamdulillah, wakisema baya nasema alhamdulillah, kwa sababu mambo ya mipira utabishana na wangapi?
Tunakaribia kwenda kwenye sikukuu ya Idi. Mmejipangaje kama bendi ya Twanga Pepeta?
Bendi ya Twanga Pepeta ipo inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri, na wako studio wanarekodi nyimbo kwa ajili ya sikukuu ya Eid.
Jamani, mwenye swali ya mama. Neno lako mama usiku wa leo kwa Diamond Platnumz baada ya kuzindua sabuni.
Namtakia kila laheri, aendelee kuimarika, Mwenyezi Mungu ampe uzima na afya tele, tuendelee kujumuika kama hapa tunavyojumuika.
Mungu aendelee kukuweka.
Mama,
Amina inshallah, na watu wote waendelee kuweka.
mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi walikuwa wanategemea Diamond maybe atatumia mwezi huu kuoa, kwa sababu tumeona watu maarufu wengi.
Anasema mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa anategemea Diamond aba naye ataoa.
Mambo ya Diamond kuoa au kutokuoa, unajua haya ni mambo ya mtu binafsi. Mimi siwezi kuingilia sana na sipendi kuongelea sana maisha ya watu. Mimi napenda kuongelea kazi.
Simama kama mama.
Nasimama kama
Simama kama mama. Neno lako kwa Diamond juu ya kuoa ni lipi?
yale ni maamuzi ya mtu binafsi. Mtu unaweza kuoa hata na miaka 50, mimi siwezi kuingilia. Na kwa nini kila siku, kwa nini mnapenda sana kumlazimisha aoe? Labda niwaulize waandishi, kila mkiandika mnamwandika Diamond aoe, aoe, aoe.
Kwa sababu tumeona amekuwa na mtitiri wa kuwa na mahusiano na wanawake tofauti tofauti.
Kuoa ni maamuzi yake.
Sasa watu wengi wanatamani kuoa,
Inadaiwa Diamond kuwa na utitili wa
Wengine kwani hawana utitiri? Wewe una utitiri wanawake wangapi?
lakini yeye ni mtu maarufu,
mimi nimeoa. Nimeoa mama.
ameoa.
Kwani harusi yako ulitwita?
Mimi ni shahidi ameoa, mimi ni shahidi.
Msimlazimishe. Kwa nini mlazimishe Diamond kuoa? Kwa nini? Ataoa wakati ukifika. Ataoa wakati ukifika. Watu wako wanaoa miaka 40, miaka 50. Anaweza asioe kabisa. Ni maamuzi yake mwenyewe. Haya ni mambo ya mtu binafsi. Mimi sipendi kuingia kwenye mambo ya mtu binafsi. Mimi tuzungumze mambo ya kijamii sana. Labda haya mambo ya mziki, mambo ya mpira, mambo ya nini, mambo ya waandishi wa habari, nani kafanya hiki, chombo hichi vipi kimekuwa, kimefanya hivi. Ndio tuzungumze, lakini sio mambo ya mtu binafsi ya ndani.
Mwaka huu ni mwaka wa aina gani kwa upande wako tangia umefunguka kwenda huu mwezi wa tatu?
Mwaka huu ni mwaka mzuri sana, ni mwaka ambao tunaenda kuchagua rais. Ni mwaka ambao wa uchaguzi, kwa hiyo ni mwaka mzuri sana kwa Watanzania wote. Hapo tunachagua madiwani, tunachagua wabunge, tunaenda kuchagua rais wa nchi yetu. Kwa hiyo ni mwaka mzuri sana, tunaita ni mwaka wa uchaguzi.
Asha Baraka ni mtu mwenye jina kubwa sana kwenye taifa la Tanzania. Je, kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi utaingia kwenye udiwani au ubunge?
Wakati ukifika, wewe nisikilizie tu. Wakati bado, wakati ukifika wewe sikilizia. Si bado mwezi wa 6 ukisikia bunge limevunjwa tu, ujue tayari ngoma hiyo.
Tukutakia kila la heri.
Asante, na mimi nawatakia kila la heri.
Asante sana mama.